Huyu Mudavadi leo hii sijui watu wamekuwa wangwana aje, aliitwa saitani, leo anajifanya eti ni mungwana, eti wanangoja kama fisi eti mkono ianguke wakule. Mimi nauliza hawa, kama hao watu walichezea Ruto, Raila Odinga wakagonga na Wanandi ya kwamba Raila Odinga ndiye alitoa hao watu Mau na akashika Ruto na akinania akapeleka Hague.
Hiyo kitu haipeanagi.
Uzuri leo hii Ruto anaona kweli kitu Raila Odinga aliwekelewa. Kweli hata sisi wafuasi wa Raila tumekuja kujua kumbe Ruto hakuiba. Tunajua wale waliiba, tunakuja na list hapa.
Hiyo ni kali. Eh.
Yeah. Tunakuja na list.
Ruto akuiba.
Ruto hajaiba.
Eh. Eh.
Ruto tumekuja kugundua ya kwamba Ruto hajaiba.
Sema leta sanitizer.
List ya wale wameiba serikali nitakuwa nayo hapa next week. Yeah, wamependa kuwekelea watu ndio wapake watu matope wasipate presidency. Mimi nasema Raila Odinga juzi hapa after election ya 2017 Kenya saa hii wale wamekaa hapa wote majority wamesoma, hawana mali ya kuenda. Kisungu yao ni ya kutusi watu WhatsApp na Facebook, hawana kazi. Maaskari wetu hata kazi pesa wajaongezwa. That's why wakiona kijana amechukua simu anapiga risasi, badala apige mtu ameiba mabilioni risasi, anapiga mtu amechukua simu, kwa sababu hao mapolisi wako na stress, nyumba wanaishi hafai kuishi. Hiyo wajaongea hata uniform polisi ananunulia yeye mwenyewe. Wamenyamaza, hiyo waongelelei. Tunasema hivi ya kwamba Raila Odinga hawezi kuwa kama kondoo, hawezi kuwa kama punda. Raila alisalamia Uhuru akabeba ile shida yote na uizi yote serikali ya Kenya ilifanya kuanzia 2013 mpaka 2017. Raila Odinga alibeba kwa mgongo mpaka Wakenya wakaanza kusahau, wakaona President Uhuru Kenyatta na timu yake ni wangwana. Amebeba hiyo shida, amebeba hiyo shida kufika mahali kama Naivasha ndio avuke sasa apumzike. Wanaanza kuleta mafuta ya kumkaranga, kumkili ili apikwe aive wamkule. Haiwezi. Eti mpike Raila mkule. Lale.
Salala.
Kweli nyinyi serikali kweli mnacheza kweli. Eti Mount Kenya Mafia na deep state na system. Ah, my friend Raila Odinga anakuwa na deep state yake ambayo ina serikali. Wanatembea tu shortcut Kibera na hii Mathare Moi. Na huwezi mshika. Hey. So mimi nasema hatutaunda alliance ya kabila. Eti Wajaluo versus Wanandi. Hatuko hapo. Sisi tutaunda alliance ya Wakenya ambayo wameteseka kwa mkono ya hii deep state na system, ili tupige kura juu wamezoea kuiba. Sisi tutapiga, tulinde, waibe, watupige nini? Tear gas. Yeah. Kijana wa Moi ambaye hajui hata bei ya mkate, hajawahi hata gonjeka aende Bakati, eti analetwa kisirisiri, hajui hata Kiswahili, eti analetwa kisirisiri, eti ndio muungwana. Alafu akina Mudavadi enyewe shida saa zingine ni mbaya. Unajua ukikuwa mchoyo mpaka kwa tumbo yako utakontroliwa tu. Ni alliance ya wachoyo wote wamekuja pamoja. Mudavadi ni mchoyo, Kalonzo ni mchoyo. Na mimi Kalonzo sisi mlaumu kwa sababu Kalonzo mnajua shida ambayo amepitia tangu Kalonzo amekuwa na shida. Unajua kama uko na deni ya rent na ukutana na landlord, unajua akikuuliza swali huwezi sema uko na haraka hata kama uko na haraka. Kwa sababu atakwambia na uko na haraka na hujalipa deni yangu ya rent. Hiyo ndio situation ambayo Kalonzo ako nayo, Wakamba msilalamike. Yeah, hiyo ndio situation Kalonzo ako nayo. Kalonzo unajua president amelipiwa bili mingi yenye hawezi pinga hao watu. Mimi naomba alliance ya Raila Odinga na William Ruto, supporters wa Ruto wasiweke masharti mingi, supporters wa Raila pia wasiweke masharti mingi. Tuswallow pride yetu, tutoke kwa nyororo ya hii group ya Moi, kwa sababu Mudavadi, Wetangula, Kalonzo na huyu kijana wa Mamba, kumbe mamba kubwa ilikuwa Gideon Moi, hatukujua mamba imetoka sasa hii tunaona na macho. Kututoa kwa hiyo mamba, lazima tuwache na tuswallow pride yetu. Ule mtu yeyote atawekwa mbele, sisi tuko hapo, ama ni wangu?
Hapo ndio tuko na William.
Wangapi wanasema wako tayari mtu yeyote ambaye atawekwa mbele? Hey, ikuwe ni Raila Odinga hapo, ikuwe ni William Ruto hapo, ili tumalize hii safari, kwa sababu tunajua strategy yao ni hii.
William Magwanga bwana.
Wanataka wasukume Ruto wakiungana na Raila Sisi tu insist ya kwamba Raila awekwe nini mbele, ili Wakikuyu wao masafara wale maasla wao wa Ruto wale wasadanganywa ubaya. Raila amehubiriwa tangu wasaliwe, wakikosa kukula wanaambiwa kula ama tukuitie Raila. Hawa washaambiwa ubaya Raila, sasa wanataka Raila Odinga na Ruto wakiungana waweke Raila mbele. Hii generation hii ndogo yote ifanye nini? Iruke irudi kwa nani? Kwa Gideon. My friend, tumewasoma deep state na system. Tumekaa na nyinyi, tumejua ile mnapanga. Yeah, sisi hatuna shida na nyinyi. Na sisi Raila Odinga hakuna kitu hajaachieve. Sisi Wajaluo, in fact sisi tumesha achieve. Kwa nani ya sasa kuwa president dunia mzima kama si Wajaluo? Iko mwikuwa sasa kuwa president US. Iko dalili, iko hata dalili. Iko hata dalili. Una saa hii Raila Odinga akikufa na Ruto, akufa na President Uhuru Kenyatta, Mudavadi, Kalonzo kwa ndege moja. Wazungu wengi wataenda kwa matanga ya nani? President Uhuru ataangaliwa kwa sababu ni president ya Kenya. But hata wale wazungu watatoka nje kukuja kupiga na matanga yake picha. Wataenda kupiga picha kwa matanga ya Raila ama watapiga picha na matanga ya Uhuru? Watapiga na Raila kwa sababu Raila ameachieve vitu mingi. Kama Raila angependa Kenya, devolution angeleta Kikuyu, angesema hii devolution weke tu Western ambao wananisupport, Coast, APC, Ukambani, hii ingine Meru na nini wasinini. Na ukitaka kujua Raila Odinga kama siku ya mwisho Yesu Kristo amesimama hapa, tunataka mtu wa kwanza anaonyeshwa mahali watu wanakukula na bikira wako haraka ni Raila, ndio sisi tufuate. Kwa sababu huyu jamaa ameonyesha roho safi kwa muda mrefu. Na kama hao watu, we mtu amekunyang'anya ng'ombe yako ama amekunyang'anya simu, alafu unamsalamia kotini, alafu unamsamea, alafu tena huyu mwizi tena anakuja na kuchorea. Ha? Amekunyang'anya simu yako, mko naye kotini, unaambia jaji nimemsamea, wacha tufanye pamoja, nimuokolee, nimpeleke kwa kanisa aokoke, akajifanya ameokoka. Tena dakika ya mwisho tena kuchorea tena kunyang'anya mpaka zile umebaki nayo. Tunaomba ya kwamba supporters wa William Ruto na Raila Odinga tusikuwe selfish na tusikuwe na hustlers na sufferers, na tukuwe na umoja, kwa sababu hata Wakikuyu wadogo saa hii wanafanya biashara ndogo ndogo. Saa hii ile biashara kubwa hakuna. Na mimi nawaambia corona ni ukweli. Jana nilikuwa kuona mtu fulani best yangu, corona ni kitu real, si haiko. Saa hii president ako tayari hata zafunga hii nchi. Na wale walikula hii pesa ya COVID, saa hii sasa imeanza kuwa watu kweli. Na tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie watu kutoka Dandora, Mathare, Korogocho, Huruma, Kibera wasishikwe nayo. Wale walikula hiyo pesa ya wanyonge ndio inafaa corona iwashike na wasimalize nao siku mbili. Ikiwashika kifua chini. Sisi kazi yetu ni kusoma kwa gazeti. Ama ni uongo? Yeah. Kwa sababu walikula pesa. Sisi zile walitufungia kwa nyumba, hatuna kitu ya kukula, hatuna mali ya kuenda. Hao walikuwa nakula pesa. Wakiweka mama ndugu zetu maaskari watukimbize na marungu na nini. Na hao maaskari pia hawakuwa wanapea hiyo hata hiyo pesa. My friend, hiyo COVID tunaomba kwa sababu ikikuja mahali kama Dandora nani atabaki? Ikikuja mahali kama Mukuru mahali natoka nani atabaki? Kwa sababu sisi tunaamini msichana ukikutana naye lazima akuaga, hatutaki kujua kama corona iko. So my friend, lazima tujue corona iko, but alliance ya Raila Odinga na William Ruto tunangoja kama kurudi ya Yesu Kristo. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you, Mr. Chair.